Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Mm.
Tunamshukuru Mungu wetu, ameendelea kuwa mwema, ametulinda na ametufikisha katika wasaa mzuri, na najua ni muda mzuri ambao tumekuwa na ibada nzuri siku ya leo, na natumaini pia ndugu mtazamaji na umekuwa na ibada nzuri katika kanisa lako. Mungu akubariki sana. Kwanza tunaomba radhi kwa sababu ya matatizo ya kiufundi ambayo yajitokeza, ambayo yalipelekea kutokuwa na kipindi hiki kwa siku chache. Tulitoweka kwa siku chache, lakini hilo nalo ni pambano kama ilivyo pambano kuu ambalo lilipelekea sisi kutokuwa hewani, lakini tunapenda kueleza kwamba huduma imerudi katika ukamilifu wake. Tutaendelea kuwa pamoja nawe wiki nzima. Kabla tujaenda katika somo la leo, ningependa tu kutoa muhtasari wa nini ambacho tulijifunza katika somo la kwanza. Utagundua kwamba somo la kwanza tulitoweka kidogo. Kwa hiyo kama tulitoweka kidogo, tunapenda tujenge hoja katika somo la kwanza ili wapenzi watazamaji waweze kujua nini ambacho tuliweza kujifunza. Hebu tupate kuomba, kisha nitatoa muhtasari na tutaendelea katika somo la wiki hii. Mtakatifu Baba uketie mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya wakati mzuri. Umekuwa mwema kwetu, tumekuwa na ibada nzuri siku ya leo, umetubariki sisi pamoja na ndugu na marafiki na jamii yote tuliokusanyika katika kanisa lako. Natumai hata ndugu mtazamaji pia ameweza kubarikiwa katika sabato ya leo. Tunakwenda kujifunza neno lako takatifu, tunakusihi ukapate kukaribia mahali hapa, kwani tuomba ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amen.
Somo la kwanza lilikuwa ni somo la pekee katika ile lesoni yetu ambayo tumeianza, ni lesoni ya pambano kuu. Natumai mpaka sasa hivi utakuwa ulishapata lesoni yako, na kama bado hujapata lesoni yako waweza kutumia namba ambazo zimekuwa zikipita katika kiambaza hicho. Namba hizo zitakusaidia kuweza kupata lesoni, na natumaini bado lesoni zinaweza zikawepo katika ile idara ya shule ya Sabato, na pia wanaweza hata kukwambia njia gani ambayo rahisi inaweza kusaidia kupata lesoni. Vita inayosababisha vita zote. Na katika somo hilo lilikuwa na fungu la ukalili ambayo kutoka katika ile Ufunuo 12 fungu la 7 na 8, ambayo linasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tuliweza kuona jinsi gani ambavyo kwamba Mungu akumuumba shetani. Mungu alimuumba Lucifer akiwa ni kiumbe mkamilifu sana. Lakini Lucifer huyu alipokuja kujiinua akiyataka yale mamlaka ya Mungu, ndipo yakapelekea yeye kuweza kutupwa. Na tuligundua katika somo hilo Mungu hakumtupa duniani, alipowafukuza mbinguni wenyewe katika harakati za kutafuta makazi mapya, ndio wakajikuta wakiwa wamefika katika sayari ya dunia, ambapo matokeo ya ile vita ya mbinguni yalileta athari katika hii sayari ya dunia. Tukaona dhambi inakuja kuingia katika ile Mwanzo 3. Tunaona dhambi inaingia baada ya kuwa tumesoma Mwanzo 1 na Mwanzo 2, tunaona kila alichokiumba Mungu kilikuwa chema. Lakini kwa nini sasa dhambi ilitokea? Utagundua kwamba Mungu alitoa uhuru. Lucifer pamoja na malaika wengine tukijumlisha pamoja na wanadamu hawakuumbwa kama robot. Walikuwa na uhuru wa kuweza kuchagua nini ambacho wanaweza kujisimamia. Kwa hiyo Mungu aliruhusu kila kiumbe kuwa na uhuru, na Mungu hakuweza kuangamiza, alikuwa anaweza kuangamiza, lakini hakutaka yale mashtaka na madai ambayo shetani huyu Lucifer alikuwa ameyapandikiza kule mbinguni yaonekane kuwa ni ya kweli. Kwa hiyo Mungu alimwacha, na tuweza kuona jinsi gani ambavyo athari yake iliweza kuwa kubwa. Lakini katika somo hilo pia tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kutoa solution ya tatizo ya hiyo vita iliyokuwa mbinguni. Solution yenyewe ilikuwa ni upendo wake ambao ulipelekea yeye kuweza kufanyika mwanadamu na kukaa kwetu na hatimaye kuweza kuwakomboa wanadamu. Leo ni siku nyingine tena ambapo tuna somo linasema suala kuu, upendo au ubinafsi. Suala kuu, upendo au ubinafsi. Na ni lesoni ya pekee sana ambayo fungu la ukalili limetoka katika kitabu cha Isaya 41 fungu la 10, anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki. Utagundua kwamba Lesoni yetu imekuwa ya pekee sana baada ya vita kutokea mbinguni. Sasa leo lesoni ya pili ni lesoni ya matumaini, inaonyesha Mungu kwamba atakuwa pamoja nasi. Lakini pia katika lesoni hii yako mambo kadha kadha ambayo tutaenda kuangalia. Tunaenda kuangalia ule mwaka wa 70 ambapo ni mwaka ambao taifa la Israeli linaishia Israeli kuitwa kama taifa katika mwaka wa 70. Lakini utaangalia pia jinsi gani ambavyo Rumi inahusika katika kuiharibu hii Yerusalemu pamoja na hekalu, na utagundua kwamba katika lesoni hii ni lesoni ambayo pamoja na upendo wa Mungu kuwa mwingi, Mungu anakubali kutoa tahadhari. Alitoa tahadhari kuhusiana na uangamivu wa Yerusalemu. Kwa hiyo unaweza kuona upendo wake jinsi ambavyo ulivyo mwingi, ambavyo Mungu hakuwa mbinafsi. Kama angekuwa mbinafsi asingeweza kutoa tahadhari juu ya uvamizi wa Yerusalemu pamoja na lile hekalu ambalo lingeweza kuharibiwa. Kwa hiyo kwa ufupi katika wiki hii yapo mambo machache ambayo tutaenda kuyaangalia kwa upande wake. Katika lesoni ya wiki hii tutaenda kuangalia mambo mbalimbali au masomo mbalimbali ambayo yanahusiana na uharibifu wa Yerusalemu. Na katika uharibifu wa Yerusalemu tutaangalia jinsi gani ambavyo hao wanadamu walivyoweza kukataa ule upendo wa Mungu na kukataliwa kwa upendo wa Mungu. Lakini pia tutaangalia, tunapoangalia kukataliwa kwa upendo wa Mungu, tunaweza kuona jinsi gani ambavyo wanamvunja moyo Mungu. Mungu anakuwa kama vile anajawa na masikitiko. Lakini tutaenda kuangalia pia utunzaji wa Mungu kwa watu wake, pamoja na hali ya mateso na mambo kadha kadha ambayo yalikumba, lakini bado Mungu ameendelea kuwatunza watu wake. Hicho ndicho kitu ambacho tutaenda kukiangalia katika lesoni ya wiki nzima, na pia tutaenda kujifunza pia masomo machache ambayo yatakuwa yanaelezea jinsi Wakristo wa zamani walivyoishi. Tutaangalia jinsi gani ambavyo wanajali jamii, na inakuwa ni kielelezo kwetu kwa jinsi gani ambavyo tunapaswa kuweza kujali jamii na tutapaswa kuweza kuwasaidia wahitaji na watu mbalimbali. Lakini lesoni hiyo pia tutaenda kujadili jinsi gani ambavyo upendo unapaswa kuwa ni ishara ambayo inatambulisha watu wa Mungu. Nadhani kwa kifupi nimejitahidi sana kukava hii siku ya Jumamosi, na kwa sababu nilitumia muda mwingi kuweza kuelezea somo lililopita kwa sababu ya kutokuwa hewani, ningependa twende siku ya Jumapili ambapo timu yangu, najua leo nimeanza na timu na tuna Kelvin hapa ambaye ni mgeni, sikuweza kumtambulisha. Nadhani ndiye atakayeanza kuweza kutupa. Karibu sana Bwana Kelvin kwanza kwa kujumuika katika Lesoni Mtandaoni, Lesoni Juma Hili ambayo ni kipindi ambacho kinarushwa kila ya siku ya saa 2 usiku. Karibu sana. Unajisikiaje kuwa katika familia ya Lesoni Mtandaoni?
Najisikia kuwa na amani tele na ni fursa pekee ambayo pia nimekuwa mwanadarasa pia kuyachunguza maandiko. Asante.
Sasa karibu uweze kutupitisha hii katika hii siku ya Jumapili ambapo tunaenda kuangalia Mwokozi aliyevunjika moyo. Tunaenda kumwangalia Mungu katika nini ambacho tunaenda kujifunza Mungu anapovunjika moyo, ni kitu gani ambacho kinamsababisha huyu Mungu kuweza kuvunjika moyo?
Asante. Kama ambavyo umesema, kichwa kinasema swala kuu upendo au ubinafsi. Unajua ilikuwa ni kawaida kwa Waisraeli baada ya kutoka kwenye hekalu, ukifika umbali fulani lazima ugeuke kulisifia hekalu. Uzuri wake, vitabu vinasema mwangwi wa mwanga unapokuwa jua linapokuwa limepiga kuta za hekalu, ile reflection yake hata walioko kule milimani walikuwa wanaona. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida ukitoka hekaluni ukifika umbali fulani ugeuke ulisifie hekalu. Kwa Waisraeli ilikuwa hata kuapa kwa ukuta tu wa hekalu ilikuwa ni makosa. Sasa Yesu anapotoka kwenye Mathayo 24 mstari wa 2, anaambia wanafunzi wake walitegemea atageuka kama kawaida kusifia hekalu. Lakini anawaambia hapa halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanya nini, ambalo halitabomoshwa. Hawakuelewa zile habari kwa wakati ule. Baadaye ndipo anamfuata anawaambia kwa faragha, maandiko anasema walimfuata mlimani kwa faragha. Tuambie mambo yatakuwa lini? Kimsingi alikuwa ni maswali matatu. Kulikuwa na habari ya kubomoshwa kwa hekalu na mwisho wa Yerusalemu, kulikuwa na habari za nyakati za mwisho na dalili zake na kuja kwake.
Kwa hivyo ilikuwa ni maswali matatu. Yesu anapenda kujibu kwenye Mathayo 24, anajibu yote matatu katika sentensi moja inayoendelea kusema kwa muda mrefu hapo. Kwa hiyo historia imeanza hapo ya Yerusalemu. Sasa tutaanza mbali kidogo. Kitu gani kimefanya taifa la Yerusalemu livamiwe, liangamizwe? Ni kipi kati tulikuwa tunajua ni taifa la Mungu? Utaona namna ambavyo siku ya Jumapili inatuweka wazi kwamba Mwokozi aliyevunjika moyo. Utaangalia baadhi ya vitabu kama Luka 19:41 na 44, maandiko yanasema Yesu alipokaribia mji, alipouona akaulilia akisema, Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimejaribu kukusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, nimekutumia manabii umewaua. Yesu alilia hivyo. Sasa unaweza ukafikiria anapoingia ndani ya mji, ni hao watu waitandika matawi njiani, wakaimba nyimbo za sifa na shangwe. Walikuwa ni watu wengi, lakini pia ni watu hao wakati wa kuhukumiwa walisema, damu yake iwe juu yetu sisi na watoto wetu. Vitabu vinatuambia kuhani aliyekuwepo pale alichana nguo yake. Kwa kufanya hivyo, yeye mwenyewe alijitoa kwenye huduma yake takatifu ya ukuhani, kumkana Yesu. Wale wenyewe wakasema damu yake iwe juu yetu sisi na watoto wetu. Sasa ni jinsi gani tunaanza kuhusianisha kunakuwa na upendo wa ubinafsi hapa. Yesu kwanza aliulilia mji kabla haya yote hayajatokea. Anapoenda kuingia ndani ya mji, anafikiria namna ambavyo watamkataa. Yohana anasema kwenye Yohana 1 unapoendelea, alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumtambua. Okay. Kwa hivyo anasema alikuja kwa walio wake, wala kwa walio wake hawakumtambua. Anasema hivyo. Sasa tunaonaje kwamba Yesu anakuwa na upendo au binafsi hapa? Yesu alilipenda taifa, ndio maana alilililia mwanzo. Akatuma manabii walionya, kina Isaya walitabiri habari zake, namna ambavyo mavazi yake atagawiwa, watapiga kura, namna ambavyo mambo yote ya kiunabii. Anasema alikuja kwa walio wake, kwa kupiga kwake sisi tumepona, alisema hivyo. Sasa namna gani ambavyo vitabu pia vya Injili vinazungumzia swala hili? Anasema kwamba kwenye Mathayo 24 ukianzia mstari wa 15 mpaka 20, hasa wa 20 anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au wakati wa Sabato. Anafikiria namna ambavyo watapata shida. Siku ya Sabato ilipaswa kuwa siku ya furaha, ya kufurahi kama anakuwa na familia pamoja na jumuiya ya watu wanaomcha Mungu pia. Lakini Yesu anawaonya kwanza, akionyesha kujali kwake, kama fungu la ukai linavyosema, msiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Hata katika adha mbalimbali Mungu pia yupo pamoja nasi. Kwa hivyo Yesu alivunja moyo namna ambavyo wao kama taifa pekee waliokuwa wanapaswa kumjua Mungu na kumtangaza kwa watu wengine walimkana dhahiri mbele za watu.
Asante sana, asante sana. Utagundua kwamba Yesu alikuwa na upendo, lakini upande wa pili wa shetani alionyesha ubinafsi, kwa sababu alipambana ili waweze kumkataa huyu Masihi ambaye alikuwa ameletea wokovu. Na ukiangalia hata Mathayo 23:37, Yerusalemu, Yerusalemu, wewe uwauaye manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetamani kuwakusanya watoto wako pamoja kama vile kuku wavikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mabawa yake, wala hukutaka. Kwa hiyo zipo jitihada ambazo Mungu alizifanya kwa ajili ya kuikomboa Yerusalemu, lakini wao hawakuweza kunani. Labda sekunde chache tunamalizia.
Yeah. Asante sana, asante sana mwalimu na mwanadarasa aliyetangulia kuzungumza. Tunaona pambano hili lilianzia kule mbinguni, asili yake. Lakini sasa ni mwendelezo baada ya kutupwa hapa shetani hapa duniani. Hili ni pambano ambalo linaendelea mpaka mwisho Yesu atakaporudi mara ya pili. Na hili pambano litaendelea katika maisha yako na maisha yangu na maisha ya watakatifu wote watakaopenda kumtii huyu Mungu, kwa sababu hili pambano ni kati ya wema na uovu. Kwa hiyo shetani naye anafanya bidii kumnyang'anya Mungu watu ili waweze kumtii, lakini Mungu kwa vile yeye ana mkono wa kuume wa nguvu, anasema usiogope, yeye atakusaidia katika vita hivi vinavyoendelea. Kwa hiyo vita hivi vinaendelea kati yetu sisi katika maisha yetu wa Kristo au waaminifu hasa wa Mungu watakaokuwa wamekubali kutii kile ambacho Mungu anafanya, na Mungu atawasimamia na watavuka bila shida aina, pamoja na changamoto watakazozipitia, lakini Mungu atashinda.
Asante sana, asante sana, na nipende au na jambo la kufunga.
Asante.
Hapana, sina jambo la
Kwa sababu hauna jambo la kufunga, ningependa tu kuambia ndugu mtazamaji, kukataliwa kwa upendo wa Mungu ndiko kulipelekea uangamivu wao. Mungu alijitahidi sana kuonyesha Na kuachia swala la tafakari hapa chini. Tafakari juu ya kauli ifuatayo. Hatupimi tabia ya Mungu kwa matukio tunayoyaona karibu nasi. Badala yake tunachuja matukio yote tunayoyaona kupitia kiini cha tabia yake ya upendo kama ilivyofunuliwa katika Biblia. Kwa nini hili ni shauri jema? Hilo ni swali ambalo nakuacha nalo. Tutakapokuja kesho katika kipindi kingine, natamani sana wewe na familia yako muwe mmeshapata majibu, mmelijibu. Na ikikupendeza unaweza ukashare nasi kupitia namba za simu nini ambacho mmekijibu au uelewa wenu juu ya hilo swali ambalo tumekuachia. Mungu akubariki sana, endelea kubaki nasi hata hadi tutakapoonana kesho katika kipindi kingine. Hebu tuweze kupata ombi kutoka kwa mzee wetu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo ambalo tulikuwa tunajifunza katika siku ya Jumapili. Tumemaliza mada hiyo ya Jumapili, tunaomba kwamba utuandae kwa ajili ya kesho tena tutakapoingia katika somo linalofuata. Tumeomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.